Zungumziwa swala la kushirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimapato. Hili jambo lazima tuliseme kwa kumaanisha, yaani lazima tusimamie kweli kweli. Kwa pamoja, Yanga na Simba tuna common interest ambazo kama tutakuwa tunakaa chini tutafanikiwa katika mambo mengi tu. Niliwahi kusema huko nyuma na hata bosi wangu nimeshawahi kumwambia. Kwa mfano hai, Simba au Yanga ikienda mkoani kucheza, mapato asilimia zote hatupati Simba na Yanga. Lakini wale fans pale wapo pale kuangalia Simba yao au Yanga yao. Niliwahi kuisema huko nyuma nikiwa Simba na narudia tena kulisema hapa. Hivi hatuwezi kukaa na bodi na TFF tukakubaliana, sababu hapa pale ni interest ya club, kwamba bana sawa, klabu hizi zipate mapato za mikoani, lakini isiwe asilimia zote. Yaani kwa sababu wale fans wako pale on behalf of Simba au Yanga, sehemu fulani ipate Simba na Yanga. Tunawezaje kupelekea clubs nyingine mapato sisi hatupati kitu? Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambayo sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema jamani, hebu twendeni Simba na Yanga katika tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja. Sisi hapigwi mtu kibao. Sana sana atambua tu bwana wewe usiingie kwa sababu hapa labda umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwa nini tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia? Mfano Gor Mahia na FC Leopards, upinzani wao unakwenda kwenye ukabila. Wanapigana baada ya mechi. Lakini kuna jambo wanasema sisi tunakwenda kama Gor and Leopards. Tunaweza kufanya hivyo.